Dar bila uchafu inawezekana.
Kwa kweli sisi kabla tamko la mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tulikuwa tushaanza kuhamasisha vizuri tu, wananchi wamejitoa vizuri katika kuhakikisha wanafanya usafi katika mtaa wetu, na leo hii tulikuwa katika kampeni hiyo tunazunguka katika mifereji na nini kuhakikisha watu wote wanafanya usafi, na tunashukuru mkandarasi wetu kajitahidi, naye kashapitisha gari ya kwanza ameenda, na sasa hivi namsubiria na anarudia kuja kusomba taka nyingine tu.
Mimi nakataa uchafu, wewe je?
Kati za usafi ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa tamko la mkuu wa mkoa Bwana Makonda, kwa kweli tumeona jitihada za wananchi pamoja na serikali yao, haswa wenye viti wa vitongoji sijui vya kijiji hivi wanavyoshughulika na magari. Kweli tumeyaona mengi na matakataka yanatolewa kwa wingi. Kwa hiyo ni nguvu tu iongezeke ili sehemu zile ambazo zilikuwa zinatisha kwa usafi zimeonekana kama vile kupendeza kwa sasa, na watu wanajitahidi kwa kweli, wanajitahidi, ila kunahitaji kufuatiliwa na ili kuendelea kupendeza zaidi.
Mimi nakataa uchafu, wewe je?
Mpaka sasa nashukuru tamko la kiongozi alilolitoa la kwamba watu waimarishe usafi, na katika dini ya Uislamu watu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisisitizia sana jambo la usafi akisema an-nadhafatu minal imani, na usafi ni miongoni mwa imani. Sasa kwa jambo la kiongozi kutuambia watu tusisitize usafi, tuendelee kufanya usafi, mimi naona ni tamko zuri na sio tamko baya, na watu waendelee kudumisha jambo hilo hapo.
Uchafu sasa basi.